Waheshimiwa wabunge, maswali. Tutaanza na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Mwantakaje Haji Juma, mbunge wa Bububu, sasa aulize swali lake.
Kumekuwa na wimbi la mabweni na hata shule kuungua moto hususan Tanzania bara. Je, serikali ina mpango gani wa kudhibiti hali hiyo? Swali hili litajibiwa na naibu waziri Mheshimiwa Selemani Jafo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwantakaje Haji Juma, mbunge wa Bububu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kulikuwa na wimbi la shule kuungua moto mwaka 2016 pekee kuanzia mwezi Januari hadi Desemba, nchi ilikumbwa na janga kubwa la kuungua kwa shule za sekondari 29 zikiwemo mbili zisizo za serikali na shule mbili za msingi ikiwemo moja isiyo ya serikali. Matukio hayo yalitokea mfululizo na hata shule nyingine kukumbwa na tatizo hilo zaidi ya mara moja. Mbaya zaidi, katika mwezi Agosti 2016 kasi ya matukio ya shule kuungua moto iliongezeka ambapo kati ya shule 1 hadi 12 Agosti mwaka 2016 jumla ya shule za sekondari za serikali 5 ziliungua. Tunamshukuru Mungu kwa mwaka 2017 matukio haya ya moto hayajatokea tena. Mheshimiwa Spika, hadi sasa hakuna uhakika wa chanzo halisi cha matukio haya ya moto yaliyojitokeza. Hata hivyo, inadhaniwa kuwa chanzo cha moto hususan katika shule kongwe ni hitilafu ya umeme inayotokana na uchakavu wa miundombinu na hujuma kutoka kwa watu au vikundi visivyo na nia njema. Mheshimiwa Spika, majanga ya moto katika shule zetu yanaweza kudhibitiwa ikiwa wote kwa pamoja tutashirikiana kutambua na kudhibiti viashiria na vyanzo ambavyo huleta majanga hayo. Serikali imetoa maelekezo kwa mikoa, halmashauri na wadau wengine wa elimu ili kudhibiti majanga ya moto mashuleni, ikiwa na pamoja na uundwaji wa kamati za kukabiliana na majanga katika ngazi ya halmashauri na katika ngazi za shule husika kwa kushirikiana na wadau muhimu wa elimu katika ngazi mbalimbali.
Mheshimiwa Mwantakaje Juma, swali la nyongeza.
Pamoja na majibu mazuri ya naibu waziri, je, ni vikundi vingapi vilivyochukuliwa hatua mpaka sasa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya
Samahani, shule ngapi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwantakaje kama ifuatavyo. Kwanza nipende kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa sababu ameonyesha konsani kubwa ya swala zima la janga la moto katika maeneo yetu, na hili nimelisema katika jimbo langu la msingi Chalie takriban shule 29, lakini katika swala zima la chanzo, nani alisababisha, imeonekana maeneo mbalimbali mengi swala zima la hitilafu ya umeme, lakini bado hatujabaini hasa watu mahususi ambao wameshughulika katika swala hizo kuhujumu miundombinu hii, na ndio maana tumeunda kamati hizi shirikishi katika jamii zetu, hasa katika ngazi za shule. Lengo kubwa ni kuzuia haya pindi baadaye watu watakapobainika, basi tuweze kuwachukulia hatua katika maeneo hayo.
Mheshimiwa Wilfred Lwakatare, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Ningependa kumuuliza Mheshimiwa Waziri na kwa niaba ya serikali kwamba matukio haya ya moto ambayo yanatokea katika mashule yamekuwa pia yakitokea katika maeneo mbalimbali na yakisababisha maafa makubwa, lakini tatizo kubwa ambalo limeonekana kuchangia maafa kuwa makubwa ni pale ambapo vikosi vyetu vya zimamoto vinapofika kwenye eneo la tukio na vikishafika pale magari yanaonekana yanakuja tu labda kuja kutembea, yanakuwa yana maji na wala hawana vifaa, na matokeo yake wamekuwa wakati mwingine wakiambulia kipigo au matusi kutoka kwa wananchi wenye hasira kali. Serikali inalisemeaje hili na wamejipangaje kuliondoa?
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kuna changamoto nyingi ambazo panapotokea maendeleo na zenyewe zinajitokeza. Kwa mfano, miji inapokuwa, majengo yanapojengwa, kuna maeneo mengine yanakuwa hayajatoa provision za magari ya kisasa kuweza kufanya kazi ile ya zimamoto. Kwa hiyo sasa hivi tumeshirikiana na wizara zingine zinazohusika ili tuweke provision hizo ambazo zitawezesha wenzetu wa zimamoto waweze kufanya hivyo. Lakini pia hilo jambo alilolisema limeshajitokeza maeneo mengi.
Tumechukua hatua kuweza kuhakikisha kwamba magari yanakuwa yako standby na vitendea kazi vyote vinavyotakiwa kwa ajili ya kwenda kuzima moto ili wasije wakafika kwanza hapo wakajikuta kwamba walikuwa na upungufu wa vitendea kazi vinavyotakiwa. Tumelizingatia na hata tulivyopitisha kwenye bajeti tulielezea jinsi ambavyo tunakiunda upya kikosi kile kiweze kuwa na vitendea kazi vinavyostahili kwa ajili ya kukabiliana na matukio ya aina hiyo aliyoyasema.
Waheshimiwa Bunge, kabla sijamwita mbunge mwingine, maswali ya nyongeza naomba sana yawe mafupi kwa sababu wabunge tuko wengi na kila mtu anaomba nafasi ya maswali. Kwa hiyo uende moja kwa moja kwenye swali, usianze kutoa hadithi ndefu wakati mwenye swali la msingi ameshamaliza. Mheshimiwa Ruth Mollel.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwa nini shule za serikali haweki provision ya kuwa na fire extinguisher ambayo inaweza kutumika mara tu kama huduma ya kwanza wakati wa mabasi magari ya zimamoto yanaposubiriwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ruth Mollel kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli ukiangalia kesi hizi za majanga ya moto na sio shuleni peke yake, hata katika maeneo mbalimbali, ni kwa sababu katika kipindi kirefu tulikuwa huenda sisi tumejisahau katika swala zima kuweka swala zima la hizi fire extinguisher, na ndio maana katika maelekezo ya sasa kwamba tumetoa maelekezo katika shule zetu mbalimbali, miongoni mwa vitu ambavyo tunatakiwa tuviweke sana sana swala zima la fire extinguisher. Na hata hivyo, hata katika ujenzi wa mabweni yetu, zamani mabweni yalikuwa yakifunguka yanafungukia ndani. Hata janga la moto likitokea, watoto wanapogombania kufungua mlango, kumbe wanazidi kuufunga. Na ndio maana katika swala zima la specification tukasema na mabweni yetu sasa hivi yote milango inafungukia kwa nje. Lengo kubwa ni kwamba inapotokea hatari ya moto, basi watoto wakiwa wanatoka mlangoni pale, iwe ni urahisi sana wa kuweza kutoka katika maeneo ile pindi janga la moto linapotokea. Kwa hiyo ni agizo letu sisi, na naomba niwasihi sana, niwaagize wakurugenzi wote katika halmashauri zetu kwamba kuhakikisha katika maeneo ya shule zetu zote zinakuwa na fire extinguisher as a backup strategy. Endapo moto unapotokea, basi wakati tunatumia swala zima singine kupata magari ya kuzima moto yaje, tuwe na mbinu mbadala ya kuweza kwamba tunaudhibiti moto kwa mapema zaidi.
Mheshimiwa Mwamoto.
Asante kwa kunipa nafasi na mimi niulize swali. Kwa kuwa ukiangalia shule nyingi zilizoungua, chanzo kikuu huwa ni vibatari au mshumaa, na hii ni kwa sababu ya kukosekana kwa umeme. Lakini kwa kuwa serikali ishatoa maelekezo kwamba kila sehemu yenye taasisi, kwa mfano shule na sehemu nyingine muhimu, umeme upite, lakini mpaka leo baadhi ya sehemu wamekosa haki hiyo ya kupelekea umeme, serikali inasemaje?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati na Madini.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Rais Ofisi ya TAMISEMI, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tu kwamba shule zote katika halmashauri zote kwa nchi nzima, na tumeshaanza sasa kuchukua stock taking kwa ajili ya kuona shule za msingi na sekondari ambazo zimekamilika ili zipelekewe sasa umeme kupitia mradi wa REA ambao umeshaanza. Kwa hiyo nimwondoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge na nimhakikishie kwamba halmashauri zote kwa kutumia nafasi hii, wakurugenzi wote ambao hawajafanya hivyo niwaagize basi wafanye hivyo ili tutakapofika mradi wanapopita wakapeleka kupitia umeme haraka sana.
Mheshimiwa Amina Mollel, swali fupi.
Asante Naibu Spika kwa kuniona. Mkoa wa Arusha ni miongoni mwa mikoa iliyoathirika na tukio hili la uchomaji wa shule za sekondari na waathirika wakubwa ni wanafunzi. Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa tu waziri atufahamishe kwamba ni hatua gani za haraka zinazochukuliwa na serikali katika kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaendelea na masomo badala ya kuziacha shule hizo kwa muda mrefu pasipo kupewa msaada wowote, na badala yake ni wananchi ndio wanaojitolea na wasamaria wema. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Amina Mollel, mbunge wa viti maalum mkoa wa Arusha kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli mkoa wa Arusha ni miongoni mwa mikoa ambayo ilipata janga la moto.
Na tukumbuke kwamba janga hili lilikumba maeneo mbalimbali, na bahati nzuri Mheshimiwa Naibu Spika, unafahamu na wewe ni mwenyeji wa mkoa wa Mbeya, shule yetu ya Iyunga Mbeya pale kulikuwa na sintofahamu kubwa sana, lakini nini tumekifanya katika maeneo mbalimbali? Tulichokifanya kama serikali si kwamba serikali ilikuwa inaangalia hivi na kuacha, hapana. Tumefanya harakati maeneo mbalimbali, hasa kutumia katika halmashauri husika na ngazi za mikoa na sisi serikali kuu. Ndio maana pale wanaofahamu kama mashahidi wa katika mkoa wa Mbeya, shule ya Iyunga pale Mbeya, na mimi nilikuwepo site moto ulivyokuwa umewaka pale, tumefanya kazi kubwa sana, shule yote ya Iyunga mbele pale imebadilika. Lakini shule ya Mpwapwa kwa mzee wangu Rubereji hapa, nimefika pale site na hivi sasa bweni tunamaliza kulipaua, lakini maeneo mbalimbali harakati hizi zinaenda tu, tunaenda awamu kwa awamu. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Amina Mollel ni kwamba kamati yetu ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Arusha siku ile, bahati nzuri wakati pale Monduli moto unawaka nilikuwepo pale, ilienda na ifanya tathmini hiyo. Lengo kubwa ni kwamba tutajitahidi kwa kadri iwezekanavyo, sehemu yenye mapungufu yote tutashirikiana na jamii husika kuondoa tatizo hili la watoto wetu kutokosa maeneo pa kukaa.
Waheshimiwa Wabunge, tutaendelea.